Hii press conference kutokana na baadhi ya maswali yamekuwa mengi, kila mtu ananipigia ananiuliza hichi, huyu ananipigia ananiuliza hichi, kila mtu anataka kujua kutokana na ile nyimbo yangu ya Asiwaze. Kuna baadhi waliweza kunitime nikafanya nao interview ambao walinitime, lakini sikupanga kabisa kufanya interview na mtu yoyote. Na kuna baadhi tulishindwa, mtanisamee, nilishindwa kwa sababu kuna procedure nilikuwa inabidi ni lazima nizifanye. Siwezi kwenda kwenye chombo cha habari hichi nikaongea hichi, nikaenda kwenye pale nikaongea hichi, pale nikaongea hichi, nitaonekana kama nimekamia sana ili swala. Tukija kwenye kinachonifanya sasa leo mpaka nimefanya press, mziki nimeona unazidi kukua, transformation ya mziki inazidi kukua. Mimi nilikuwa nadhani watu wanaweza, kuna watu ambao wananipenda mimi kwa kutumia mziki huu unaofanya wa kurap tu hivi, lakini kumbe kuna watu wengine pia ambao hawapendi kabisa kusikiliza mziki. Wao wanapenda maandishi tu. Je, watapata wapi? Wakisoma lyrics zangu mimi zenyewe peke yake hazitoshi. Kwa hiyo nashukuru Mungu tumeweza kupata riziki kwenye upande mwingine. Nikatafutwa na watu wa MyBook, wakanitafuta, tukafika ofisini kwao na wakaniambia wao nini wanachokitaka. Walichokitaka wao, walitaka vile vitu vyote ambavyo nahisi ambavyo sijaviongea kwenye nyimbo, basi niweze kuviweka kwenye in term ya article ya maandishi. Na bahati nzuri na pia tumepata wasaa watu wa vyuo wengi waliniambia, bwana, tunaomba hii utuwekee kwenye iwe kama makala ya maandishi. Kwa watu wa MyBook walivyotutafuta, tukaona ni kitu kizuri kufanya nao hii kazi. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeandaa makala maalum kabisa ya kuhusu ndoa ambayo inapatikana MyBook. Na mimi uelewa wangu mimi kama mimi hautoshi. Mimi sio binadamu wa kwanza kuingia kwenye ndoa, wala ndoa yangu sio ya kwanza kuwa na matatizo, kwa sababu kama unavyoona kuna watu wengine walikuwa positive kwa nyimbo yangu, wengine walikuwa negative, na siwezi kuzuia kwa sababu huwezi kuzuia mawazo ya watu wote. Lakini when it comes to mziki sasa, safari ya mziki ikifika ni lazima iende mbali. Imeweza kwenda kwa watu wengine ambao wanapenda maandishi. Kwa hiyo tumeweza kuiweka kwenye form ya maandishi. Mimi kama mimi uelewa wangu unaweza ukawa ni mdogo. Kwa hiyo kuna watu na kampuni ambayo inaitwa DM Psychology. DM Psychology wao ndio wanahusika kabisa na masuala ya mahusiano. Kwa hiyo waliweza kuniambia mimi niandike kwanza ninachokijua, nikifikishe kwao, then wao wakipitie na waone kama kuna sehemu pana mapungufu, kwa sababu wao wanauelewa kuliko mimi. Kwa hiyo nikaandika according to ninachokijua, na kila sehemu tumeweka with vivid example. Nikisema with vivid example maana yake na mfano Kwa mifano iliyo hai.
Kwa mifano.
Kwa hiyo tumefanya kwa mifano pia, na kwa kila article na kila sehemu ambapo naongea basi narudisha na kwenye mfano. Nimeamua kuita waandishi wa habari kwa sababu sikuweza kufanya interview na kila mtu, na hii sio kwa ajili ya wananchi tu, hata kwa nyinyi watu ambao wahusika. Ukiweza kusoma pale utapata majibu mengi ya maswali ambayo wewe ulikuwa unataka kuniuliza mimi. Kama tunavyojua, sometimes music ni, so, na sio sometimes, ni muziki ni biashara pia. Kwa biashara ni lazima ikue. Imekuwa kwenye upande wa maandishi, ni kitu kipya kwangu mimi, sijawahi kukiexperience tangu naanza muziki. Sijawahi kupata approach ya kwamba watu wanataka nyimbo yangu mimi itoke kwenye mfumo sasa wa kuwa nyimbo, wa kuwa wimbo uende kwenye mfumo wa maandishi na niandike kama kitabu as kitabu. Imenipa shida kwa namna moja au nyingine, lakini nimeshirikiana na watu wa DM Psychology, tumeandika kitu kizuri. Kwa hiyo nimekuwekea makala au Kiingereza ndo article. Nimekuwekea makala ipo kwenye MyBook, www.mybook.co.tz. Iko hapo ambayo inaeleza kila kitu sasa kuhusu nyimbo ya Asiwaze, na kuna vitu vingine kwa sababu nyimbo ina dakika 3 nisingeweza kuelezea vitu vyote. Lakini sasa angalizo, kuna watu wanaweza wakasema, huyu anatumia ndoa yake ili sijui nini. No, sio hivyo. Nilichokifanya mimi kinaweza kikamsaidia hata mtu mwingine ambaye, kwa sababu makala yangu mimi inakusaidia wewe ambaye upo ndani ya ndoa tayari. Upo ndani ya ndoa tayari, inakusaidia. Inamsaidia yule ambaye bado hajaingia ndani ya ndoa na anataka kuingia ndani ya ndoa. Na inamsaidia yule ambaye anataka kutoka ndani ya ndoa, kwa sababu kutoka ndani ya ndoa pia si kitu kizuri, hakuna mtu anayependa. Na inamsaidia na yule ambaye anataka kutoka ndani ya ndoa. Na pia kuna mwingine ambaye hataki ndoa kabisa. Hataki ndoa kabisa. Yeye ni mtu tu ana vibe zake tu, lakini akisoma ataelewa. Sijaiongelea mimi ndoa yangu in that details kwamba bwana mimi hivi na hivi, no. Tumeiweka general. Mara kwanza niliweka mimi kama mimi, tukashauriana na watu wa DM Psychology wakasema lazima niiweke general ili kila mtu atakayesoma iweze kumgusa kwa namna yake.
Kwa hiyo mimi nikashirikiana na watu wa DM Psychology na watu wa MyBook. Kwa hiyo hii article yangu inapatikana kwenye www.mybook.co.tz. Ila hii article utailipia kwa shilingi 1000 tu. Kuna link ambayo nitaweka kwenye bio yangu mimi pia, ukigusa utapelekwa moja kwa moja. Utailipia 1000 then utasoma hii makala. Na uzuri wake tena ni tukaenda extra miles, tumefanya na audio summary. Tumefanya na audio summary ya article. Kwa hiyo mbali na maandishi, kuna mtu mwingine anapenda anachokisoma awe anakisikiliza. Kwa hiyo tumemwekea vyote. Ukiingia kwenye makala yangu unasoma, na pia kuna audio summary ambayo tumesummarize kwa kile kitu chote ambacho nimekiandika. Kwa hiyo hii sio kwa sababu ya wale watu wanandoa tu, na hii angalizo tu isihusishwe sana na ndoa ya Stamina. Sasa hivi tunaongelea makala ya ndoa, lakini sio ndoa ya Stamina tu. No, ndoa ziko nyingi sana. Kwa hiyo mi yangu ni hayo, lakini kwenye method za payment sasa, before sijaanza na mambo ya maswali na vitu vingine, method za payments anazijua huyu mhusika wa MyBook, yeye ndo anaweza akatoa hizo method za payment.
Malipo tunaweza tukalipiwa kwa kutumia mitandao yote ya simu, lakini pia kwa wale ambao wanaweza kutumia credit cards pia wanaweza kufanya hizo payment, kwa sababu iko na ukiingia inakupa mwongozo mzuri kabisa. Wazungu wanasema ni user friendly, kwa hiyo haina tabu yoyote. Lakini kama kutakuwa na tabu yoyote, zipo namna ya kutuuliza. Kuna hiyo mitandao yetu ya kijamii nadhani hapo inaonyesha kwenye bango letu hapo nyuma, lakini pia hata kwenye website kule unapo sehemu ya kuuliza maswali, basi tutakupa majibu kwa ile shida ambayo utakuwa unaipata. Lakini ukishafanya malipo una uwezo sasa wa maana ni kama vile ni subscription ya siku 7. Maana yake utakapokuwa umefanyia hizo payment, una uwezo sasa wa kuimiliki ile ndani ya siku 7. Zikiisha siku 7, basi unakuwa ile subscription imeisha ya kusoma na kusikiliza kile ambacho Bwana Stamina yeye amekiongelea kwa kupitia MyBook na kwa kushirikiana na DM Psychology.